JGC ni moja ya makampuni ya Kichina iliyoko Tanzania yanayofanya kazi ya shughuli za ujenzi, na mtakumbuka kwamba katika mkoa wetu wa Tanga wamekuwa na miradi mikubwa. Baada ya kuona kwamba tuna tatizo la corona, wameona wajumuike na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunga jitihada za Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mapambano ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo wakaona waje watushike mkono, waishike serikali, wasapoti wa Tanzania katika mapambano haya ya ugonjwa wa corona.
As one of the leading contractors in Tanzania, we have been welcomed by the Tanzania government and your Tanga government. We are honored to have this privilege to work together with the peoples in Tanga and Tanzania. During this epidemic period, we feel the same like the Tanga people and Tanzania people. We are suffering for this corona disease. As the company with the full social responsibilities, we stand together with the Tanzania people and the Tanga people. So we believe with our effort, we will finally defeat the disease and resume our normal life again in near futures. Thank you.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumia nafasi hii wewe mwenyewe kukushukuru binafsi kwa mchango mkubwa wa mapambano dhidi ya corona kwa kuchangia pesa za Tanzania shilingi milioni 10 ambazo zitasaidia sana katika kununua mahitaji na vifaa vinavyosaidia kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. Lakini kama Watanzania tumekuwa tukipambana na magonjwa aina mbalimbali yasiyokuwa na tiba kwa utaalamu wetu vijijini, kwa dawa ambazo tunazitumia kwa historia na vizazi na vizazi, hatuna budi kuendelea kufanya hivyo. Lakini pia tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wetu, kunawa mikono mara kwa mara, kutumia sanitizer na inapobidi kuona utaratibu mzuri wa kutumia mask ambazo zitakuwa zimetengenezwa na kupata approval ya mamlaka zetu za serikali. Nachotaka kuhakikisheni, pesa hizi ambazo zimepatikana leo ni pesa ambazo tutaziwasilisha rasmi kwenye mfuko maalum wa COVID-19 unaoratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wao sasa watatengeneza utaratibu mzuri ili hatimaye watu wa Tanga tuweze kufaidika na pesa hizi ambazo zimeingia. Kwa hiyo na mimi namkabidhi rasi, yeye ndo mtaalamu na accounting officer wa fedha za serikali, atafanya utaratibu wa kuzifikisha kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mr.
Asante sana.
Cheng and your company, we really appreciate for the support. And we hope that we will continue working together, cooperating in other endeavor.
Thank you. Okay.
We thank you so much for your support. Tatizo la corona katika taifa letu lipo. Tatizo la corona katika mkoa wetu lipo. Sasa kama serikali na kama viongozi ndani ya mkoa wa Tanga, hatuna budi kuliratibu swala hili kwa umakini na kwa ukaribu, kwa kuelekeza wananchi wetu. Kwanza, kuzingatia taratibu za social distance, kukaa umbali wa mita 1 wanapofanya shughuli zao. Lakini pili, kuendelea kuzingatia wanapokuwa wameshikana waweze kunawa mikono kutumia sanitizer mara kwa mara. Na tatu, wasiendelee kukumbatiana. Sisi Watanzania tumezoea sana lazima umhagi mtu unapomuona au unapomsalimia, hata kama umesalimiana jana. Utaratibu huo sasa tuuache kwa muda mpaka pale vita hii tutakapokuwa tumeshinda. La nne, shughuli za baa na shughuli zingine ambazo zinahusika na biashara na uzalishaji. Kama serikali ya mkoa na maelekezo ya rais wetu, ni marufuku kuwazuia watu kufanya biashara. Tunachotakiwa kufanya ni kuwaelimisha waweze kufanya shughuli zao bila kuingiliana na kuambukizana in case kuna mtu ambaye ameambukizwa. Na la mwisho, kama tuna wageni, si tu wageni wa kutoka nje, wageni wanaotoka ndani ya mkoa wetu, anatoka wilaya moja anakuja wilaya nyingine, ametoka kata moja amekuja kata nyingine, ametoka kijiji kimoja amekuja kwenye kijiji kingine, au ametoka ndani au nje ya mkoa wetu wa Tanga, lazima tuone kama hawana dalili zozote za ugonjwa, ili tukigundua na kujiridhisha wana tatizo la ugonjwa, basi tutoe taarifa kwenye taasisi zetu au health facility zetu waweze kupata matibabu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumedhibiti ugonjwa wa corona, lakini tutakuwa tumepambana na magonjwa ya corona. Na Tanzania tunazo dawa zetu za asili. Rais juzi amesema vizuri sana, tunazo, tunazitumia. Ziko zingine zimesajiliwa na watu wa tiba mbadala walioko pale Muhimbili, na ziko zingine hazijasajiliwa tu kwa sababu ya capacity ndogo ya taasisi ya tiba mbadala kwenda kuzitambua hizo dawa vijijini. Na watu wote wamekuwa wakizitumia wanapopata magonjwa ya aina mbalimbali bila hata wengine kwenda hospitalini. Sasa maadamu ugonjwa wa corona haujapata tiba, na ukijiona unapata mafua, una kichwa, unakereketwa kwenye koo, Na mnazo dawa ambazo mmekuwa mkizitumia kwa matatizo yanayofanana na hayo. Sisi watu wa Tanga tumebahatika kuwa na misitu, kuwa na miti, kuwa na mizizi ya kila aina. Tumebahatika kuwa na viungo vya mdarasini, karafuu, vitunguu swaumu, kila aina, binzari. Tutumie tangawizi, tutumie hizo aidha kwa kufukiza au kwa kuchemsha na kuzitumia kama ambavyo tumekuwa tukitumia katika mapambano ya magonjwa mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo vita hii tunaweza kuishinda kwa kuungana, kwa kushikamana, kwa kushirikiana na kwa kutoa taarifa pale ambapo tunakuwa na mgonjwa amezidiwa. Nirudie tena kuwasihi wananchi wanaofanya biashara kwenye masoko, kwenye magulio, kwenye minada ndani ya mkoa wetu wa Tanga waendelee kuchukua tahadhari. Serikali haina mpango wa kuwazuia kufanya shughuli zao, lakini vyema na ni busara kuchukua tahadhari ili ugonjwa huu usiweze kusambaa na hivyo kuleta athari kwa maisha ya watu wengine.
Kama RAS wa mkoa wa Tanga, tunashukuru sana kwa kupata msaada huu ambao utatusaidia katika kuondokana na janga la COVID-19. Tunashukuru sana msaada huu na tutaenda kuziingiza kwenye mfuko wa maafa wa serikali, ambapo huko ndio taratibu za kutoa hizo hela zitatoka na kwa kutumia taratibu za serikali. Kwa hiyo tunahakikishia kwamba hizi fedha zitatumika kama zilivyokusudiwa.